Mambo ya bloggers. Mlisema hao watu wa kusimama hapo mbele wanasema aje? Watu wa kupiga kelele kwa media, watu mobilizer ya wanasiasa na kadhalika. I want to talk to you. Kama we ni mzee saa hii na watoto wako wanafanya hiyo kazi, na kuhimiza kwamba unisikize zaidi ili uende uambie mtoto wako hiyo kazi jinsi ya kuifanya. Jambo la pili, nataka kuongea kwa vijana wenye wanaingia siasa saa hizi na wenye wamekaa kwa siasa kidogo. Siasa ndio biashara mzuri hii Kenya, na hiyo ndio biashara iko na pesa hii Kenya na kwa dunia nzima. Bila siasa, hata we kukaa hapa sio kitu mzuri kukaa hapa bila siasa. Mumejua kwamba hii siasa kuna watu wamejiendeleza nayo, lakini usipocheza siasa vizuri inakuzika. Bwana Spika, kuna kijana mwenye alikuwa anatumia Facebook, hizo matwitter na kadhalika kuandikia uwepo mzuri kwa ndugu yetu bwana anaitwa Bwana Owalo. Owalo alikuwa minister, sahii ni advisor to the president. Huyu jamaa hata kama alijinyonga siwezi thibitisha ama depression vile mnasema, but sahii amekufa akapelekwa Bondo Mochari yokamano. Sahii Owalo akamtoa Bondo Mochari akampeleka Aga Khan Kisumu. Most of these politicians can only transfer you from one mortuary to the best mortuaries in Kenya. And if possible, this politician they will pick you from Bondo Mortuary to even this big mortuary, Lee Funeral Home. They are capable of doing that. But these individuals cannot help you to move from one end to the other. But I want to tell you something. Kwa wale wenye wanataka kurekrutiwa kuanza kufuata wanasiasa. Najua mtarekrutiwa hapa kuanzia next year. Mwanze kufuata hao watu, magari ziko mbele, nyinyi mnafuata mbio. Kitu ya kwanza, kama we ni diehard ya mtu, we unaandika matusi kwa social media kumsupport. We unaweza nyonga mtu kwa sababu ya yeye. Anaweza kukutuma kichwa ya huyu na ukuje nayo. Wewe ni mtu mwingine, hata mtu akiongea mbaya kumuhusu unaweza mpangia vibaya. Nataka kukufunza kitu moja. Hakikisha ya kwamba mkubaliane na yeye kwamba kutumia jina yake inaweza kukulisha. Nataka kuwaletea example moja mzuri.